Mzungu. Mzungu ni neno la Kiswahili kumtaja anayeonekana ametoka Ulaya. Ni neno ambalo zaidi linalenga rangi ya mtu na kumtofautisha yule anayetajwa na Mwafrika, Mwarabu, Mhindi au Mchina. Si neno kamili sana kwa sababu ya watu wanaoitwa wazungu wanaweza kutoka kila sehemu ya dunia. Wamarekani weupe huitwa wazungu na pia makaburu kutoka Afrika ya Kusini, Wakenya weupe na pia wa Australia. Vile vile mtu kutoka nchi za Ulaya ya Kusini kama Hispania au Giriki anaweza kusababisha wasiwasi kama yeye ni mzungu au Mwarabu, kwa sababu wengi wao hufanana na watu wa Afrika ya Kaskazini. Ikitumiwa kwa maana ya watu wa Ulaya inaeleweka kwa ujumla, isipokuwa siku hizi nchi za Ulaya hujaa watu ambao wenyewe au mababu wao walihamia huko kutoka pande nyingi za dunia, jinsi inavyoonekana kwenye nyuso yao. Kiasili neno lilijitokeza wakati ambapo watu waliweza kuamini ya kwamba kila sehemu ya dunia ilikuwa na rangi yake. Kwa namna hiyo inafanana na maneno katika lugha nyingine, kwa mfano negro, niga na negre katika lugha za Ulaya kwa watu wanaoonekana kama wenye asili ya Kiafrika. Haina dharau ndani yake kama neno la Kiarabu abdi linalotaja watu weusi pamoja na watumwa. Neno kizungu latumiwa mara nyingi kwa maana ya lugha ya Kiingereza, lakini wakati wa ukoloni wa Ujerumani katika Tanzania bara, Afrika ya Mashariki ya Kijerumani, lilitaja pia Kijerumani. Asili ya neno haijulikani kikamilifu. Inaonekana kuna uhusiano na neno mzungu ama mizungu lisilo kawaida tena katika Kiswahili cha kisasa, lakini limetunzwa katika kamusi za Kiswahili zilizokusanya maneno ya mnamo mwaka 1900. Lilimaanisha mambo mbalimbali kama vile kitu cha ajabu au cha kushangaza, mbinu ya kujiondoa katika tatizo, aina ya muhogo, silika au akili ya wanyama. Waswahili waliwahi kutumia neno mzungu kwa akili na pia kwa mafundisho ya unyago yaliyoitwa kufundishwa mizungu ama vitu vya maajabu. Kwa maana ndogo ni kwamba wazungu ni watu wa ajabu ambao waliingia katika uso wa dunia wakitokana na wale majayanti au waasi. Kama asili ya wazungu iko hapa, iliweza kumaanisha watu wa ajabu, wasio wa kawaida, wenye mbinu nyingi au wageni waliotofauti sana. Simulizi moja inasema Enoki akamzaa Metusela, Metusela akamzaa Lameki, na Lameki akazaa mwana wa ajabu ambaye alikuwa king'aa, alikuwa tofauti na uzao wao ama na watu ambao walikuwepo duniani. Alifanana na malaika waasi na alikuwa ni mweupe. Ndipo Lameki na Metusela wakaenda kwa baba yao Enoki. Enoki akasema, huyu mtoto ni wa waasi, lakini haina budi, kwa maana umemzaa, basi mlee. Hapa ndipo uzao wa wazungu katokea, kumaanisha watu wa ajabu wasio kawaida, wenye mbinu nyingi au wageni walio tofauti sana. Neno wageni likimaanisha sio wakazi asilia wa hapa. Wengine wamehisi kwa utani ya kwamba kuna uhusiano wa kitenzi ama kuzunguka. Mzungu ilitaka kutaja tabia wapelelezi, wamisionari na wafanyabiashara wa kwanza kutoka Ulaya ambao hawakukaa mahali pamoja bali walizunguka zunguka kote Afrika. Hiyo ndiyo maana fupi ya mzungu.